Mtazamaji wa TBC, katika kipindi chetu cha Tekno Leo tunakwenda kukuonyesha teknolojia inayotumika katika utengenezaji wa katuni ama uhuishaji, na kwa lugha nyingine basi ni inaitwa animation. Na animation kwa nchi zilizoendelea imeweza kukua kwa kasi zaidi, lakini kwa nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla teknolojia hii bado ipo chini na inazidi kukua. Ungana nami Rose Shayo katika taasisi ya Tai na uweze kujifunza namna ambavyo vijana hawa wameweza kujiingiza katika tasnia hii ya animation na kuweza kutengeneza mambo mbalimbali kwa ajili ya kuifunza jamii ya Tanzania.
Kwanza nafurahi sana tunaongelea animation, ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Na nafurahi kwamba pia animation sasa hivi katika nchi yetu tunapata filamu muda unavyozidi kwenda. Kujibu swali lako kwamba animation ni nini? Animation ni tunaweza kusema kama ni udanganyifu wa maono, kwa sababu kawaida ukichukulia kamera ikirekodi video kama video tunayorekodi sasa hivi, ni picha mbalimbali zinazoonekana ambazo ni mimi nimefanya. Lakini ukiangalia animation inachukua picha mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zimechorwa au za maumbile yoyote. Afu hizo picha zinakuwa zimebadilika katika kila picha moja. Na picha zote zinawekwa wakati mmoja, zikija tukizicheza wakati mmoja zikajiachia, utaona picha ambayo inabadilika. Kwa hiyo ndio animation. Kwa hiyo ni mbadiliko wa picha ambao unaonekana kwenye screen, runinga au hata kwenye simu kwa sasa hivi watu wanaweza kuangalia, ambayo inaonyesha, inaweza ikasimulia kitu chochote ambacho kinaweza kukafanyika. Kwa hiyo ndio animation kwa ujumla. Ni kitu fulani ambacho kiko kipana sana na ndani yake kuna aina mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Na ni pengine ni hatua gani zinatumika katika kutengeneza animation na ni teknolojia gani inahusika zaidi?
Sasa basi kabla sijakwambia hatua, ningependa kwanza pia kuelezea, kwa sababu nimesema jinsi ilivyo kwamba ziko aina mbalimbali. Kuna aina za kwanza ambazo zilianza zamani, ukiangalia hata historia yake imeanza miaka ya nyuma sana. Kwa sisi wa Afrika watu zamani wanasema kipindi cha karne ya kukaa kwenye ma caves yale, watu walikuwa wanakaa ndani wanachora ukutani. Kipindi kile mwanzoni kidogo ilianza kama kuvumbulika. Baada ya hapo watu wakaanza kuchora kwenye makaratasi. Na kila kwenye karatasi ukiangalia kwa mfano kama kitabu kipo hivi, kina kurasa mbalimbali ndani yake. Na kila kurasa moja ikichorwa picha ambayo imetofautiana kidogo na picha inayofuata. Imetofautiana picha moja, alafu ukashika kile kitabu ukakifungua hivi. Karatasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tuseme kama ziko 500 na kila moja na picha na tofauti. Ukiangalia mtu anaangalia hivi, ndio maana nikasema kama kiudanganyifu hivi. Ukiangalia unaweza kuona kama ni video, yani kwa sababu ile picha itakuwa inacheza. Kwa hiyo ni aina, ni traditional animation ya kizamani. Imeenda hivyo sasa mpaka sasa hivi tumeingia kwenye ulimwengu wa teknolojia ya kompyuta, kwa tumekuja kupata computer generated animation. Ni animation ambazo zinafanyika ndani ya kompyuta, ambao ndio muundo ambao sisi hapa tunafanya. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza kusema kwamba tunatumia hatua mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba tukitoa filamu inakuwa ni ya animation ambayo inaweza kufurahisha watu na kuwafundisha. Hatua ya kwanza mara nyingi sasa, kwa sababu ni filamu, tunasimulia hadithi. Zamani sisi tulikuwa tunakaa na wazee ndio wanatusimulia hadithi mbalimbali, lakini siku hizi tunatumia kompyuta kusimulia hadithi kwa kutumia hii animation. Kwa kitu cha kwanza ni kuwa na hadithi. Alafu hiyo hadithi inaandikiwa mtiririko wake ambao tunaita script, inaelezea jinsi gani tunataka vitu gani vionekane kwenye runinga mtu akiangalia. Hiyo inakuwa ni script. Baada ya kupata hiyo script, sasa tunagundua mle ndani kuna wahusika mbalimbali ambao wameelezewa katika hiyo hadithi ambayo tunataka kusimulia. Au wahusika sasa, kwa sababu tunatumia kompyuta, inabidi tuwatengeneze kwenye kompyuta. Kwa hiyo hichi kitendo cha kwanza katika upande wa kompyuta ni kutengeneza hao wahusika. Baada ya kutengeneza wahusika, wahusika wanakuwa kama unachukulia kama zamani tulikuwa tunatengeneza udongo, unamtengeneza mdoli wako wa udongo, lakini huyo mdoli ukimkunja kunyanyua mkono hivi unavunjika. Lakini kwenye kompyuta kuna kitendo kinachofuata tunaita rigging, unamwekea mifupa ili ukifanya hivi Vidole vikunjike, chochote unachotaka kumchezesha kama binadamu wa kawaida umchezeshe, ila kama ni mbwa acheze kama mbwa, kama ni box unataka liwe linacheza kama yai licheze kama yai. Kwa hiyo ndani yake inabidi uipange mifupa. Hiyo ni kitendo cha pili ambacho kinaitwa rigging. Baada ya hapo pia kuna ngozi, eh? Yule mdoli wa udongo yule anakuwa hata kama ni wa udongo, lakini kuna ile mchanga mchanga ile tunaita texturing, kwamba ukimwangalia unaweza ukaona mikunjo kunjo, kama ni mzee sura iliyokunjika, kama ni kijana sura iliyonyooka. Kwa hiyo ni texturing. Baada ya hapo sisi tunakuwa na karakta yako ambaye ametimia na mifupa yake na ngozi yake. Kitendo kinachofuata hapo inabidi umweke ndani ya mazingira. Kwenye kompyuta unaweza kutengeneza mazingira yote unayotaka. Ndio utamu wa animation. Yaani animation ndio utamu wake tu hapo. Unatengeneza mazingira ambayo unawaweka wa karakta wako waweze kufanya matukio yao ambayo wanataka kuyafanya ili kusimulia ile hadithi ambayo unataka kusimulia. Kwa hiyo hapo sasa kuna mtaalamu ambaye anakuja kuwachezesha sasa kutokana na hadithi inavyofanya. Ili aweze kuchora hivi, anabidi aifuate ile script ambayo inasema na story ambayo tumeitengeneza, ile hadithi ambayo tunataka tusimulie. Kwa anafuata labda tuseme huyo mtu alitoka sehemu fulani akatembea akaenda sehemu fulani, namuonyesha hatua zake anazozifanya zikitengenezwa kwa kila picha moja. Yani baada ya hapo anatengeneza picha moja moja, picha kabisa kama picha inayopigwa inatengenezwa picha moja moja, na katika sekunde moja unayoiona kwenye runinga yako, sekunde moja ina picha 24 ndani yake. Kwa picha 24 hizi zikichezwa kwa wakati mmoja ndani ya sekunde moja, ndio unaona kitendo kama tuseme kama nikatoa mkono hapa nikaleta hapa. Umeona? Hiyo ni hatua ya kufanya animation. Sasa baada ya hapo ukishatengeneza kwenye kompyuta unatakiwa uzitoe hizi picha sasa, uziweke pamoja ili iweze kuwa filamu, na ni hatua ya mwisho ambayo inaitwa rendering. Alafu baada ya hapo tunafanya vitu vichache vichache vya kurekebisha ili iweze kupendeza zaidi kama inavyoonekana kwenye runinga.
Unajua kuna kipindi mwenyewe najiuliza kuna tofauti yoyote kati ya cartoon na animations. Je, kwa upande wako wewe ambaye unafanya hii kazi, unaweza ukatuelezea kidogo kama kuna mfanano wowote ama kuna tofauti yoyote kati ya hizo mbili?
Tofauti kati ya animation na katuni ni kwamba ukisema katuni ni character mwenyewe. Naweza nikasema ni muhusika mwenyewe kwa Kiswahili. Lakini ukisema animation ni kwamba yule character unakuwa tayari ushampa matendo ambayo tayari ushaweka tafsiri ya kitu cha tofauti. Yeah.
Kama vile anakuwa anafanya vitendo.
Yeah, anakuwa anatembea.
Yani yule character sasa anakuwa anafanya vitendo, lakini kwenye katuni asogei.
Yeah. Kwa mfano naweza nikasema tukisema kwenye animation hii ya Mwangaza, kwa mfano Bula pale anapoongea na Nemo mpaka anakimbia na nini, ile ni animation. Lakini ukisema katuni ni Bula mwenyewe akiwa tu amesimama. Yeah.
Ndiyo anko. Sasa baba kaninyima pesa ya nauli, kaondoka hata ajali anko, yaani ajali.
Webula, unataka kufanya nini sasa? Bula!
Mama Nemo, wewe tuache. Sisi mabaharia tunajijua. Yaani tulia kama maji kwenye mtungi vile. Nyinyi si anjali ya Nemo. Mimi nitafanya ninachoweza sasa. Au sio Nemo?
Kunibeba mpaka shule, si utachoka sana? Shule ni mbali.
Webula, tafadhali usimwangushe mwanangu. Hebu mweke chini.
Tumeamua kutumia njia ya hadithi, yani tunasema storytelling. Na hadithi hizi tunazielezea kupitia vikaragosi, yani 3D animation video, ambapo tunaenda kukusanya hadithi hizi kwa wanafunzi wetu husika huko mashuleni. Tukisha kusanya hadithi hizi, tunakuja kutengeneza mtiririko wa hadithi ambao tunauita script. Na hizi script ndo zinakuja kutengeneza vikaragosi hivi ama 3D animation videos.
Labda nipende tu kwa kuweka nyama kidogo kwenye swali. Ni historia ya zamani kabisa, ni tamaduni kwa Waafrika kupeana hadithi kwa njia ya simulizi, na zimekuwa zikikaa kwa karne na karne toka zamani, toka kwa mababu. Sasa katika karne ya 21 na uwanda wa sasa hivi ambapo tuna teknolojia, kusimulia hadithi kumekuwa kuna thamani na tija sana, hasa hasa pale unapotaka kuiasa jamii, kuielimisha na kuiburudisha.
Na katika mawanda haya sasa hivi hadithi zetu zina thamani sana kwa vile zinawafikia vijana kwa njia rahisi, kwa ufasaha na kwa weledi mkubwa. Na mimi kama mwandishi naona simulizi hizi za hadithi zinaweza zikapenyeza na kuhuisha matakwa ya watu, lakini pia kuzikonga nyoyo zao, lakini pia kuleta mafundisho yanaweza kutengeneza kizazi chenye watoto wabunifu na watoto wenye staha kwa maendeleo yetu. Kuna mifumo mbalimbali ya kusimulia hadithi, na katika mawanda yetu unaweza ukavunja sheria mbalimbali katika uandishi ili kuweza kusisimua na kutengeneza maswali zaidi katika wanda mzima. Na tumeweza kuishia pale, tuiache jamii iweze kuvumbua na kunyambua kwa mawanda yao ni namna gani wanavyoona matakwa mbalimbali yanaweza kuwasaidia vijana kama Nemo yanaweza yakatekelezeka. Lakini kwa siku za usoni tunategemea kuja na hadithi zingine zinazoendeleza pale pale ilipoishia hii ambayo umeiona, lakini pia zinazoweza kuchukua hatua nyingine katika mwendelezo ambao tunapenda kuendeleza pale Nemo alipoishia. Kwa hiyo nipenda kusema ya kwamba ni mifumo tu ya usimulizi wa hadithi ambayo tunakwenda nayo, ama tunaiita cliffhangers, ambapo hadithi inaisha katika sehemu ambapo mwangaliaji ama mtazamaji anapenda kutaka zaidi. Kwa ile kiu yake ndiyo tunayoitaka sisi, ile kiu yake ya kutaka kujua zaidi ndiyo nanga yetu sisi kuweza kuunganisha matakwa yetu, kutaka kujua je, ameelewa nini, kutaka kujua je, wadau mbalimbali katika jamii wameweza kuwiwa vipi na matakwa yao yanaweza yakahuisha mchakato mzima wa kuwasaidia watu kama Nemo.
Niseme kwamba utumiaji huu wa hadithi ya kutumia vikaragosi umeonekana unahitajika sana katika jamii, kwa sababu kulingana na kuonyesha kwa watu mbalimbali, wadau mbalimbali katika jamii, wamekuwa wakihitaji animation zaidi, vikaragosi zaidi, wanataka kusikia story zaidi. Kwa hiyo katika tukiangalia kwa usoni kama asasi yetu ya Tai Tanzania, tunatamani kuungana na vyombo mbalimbali vya habari kama vile TBC ili tuweze kufika katika maeneo mbali zaidi na kuweza kuwaonyesha jamii namna tofauti ambayo unaweza ukatatua changamoto za jamii kupitia vikaragosi.
Wewe usizitumbue, zitaisha zenyewe. Wewe kwa sababu hauna. Kila mtu ana lake linalomsibu. Wiki hii yote nimeamka mwenzako yana niuma. Halafu angalia alivyovimba sasa. Kuna muda nikiangalia mwili wangu kama sijielewelewi hivi, ila basi tu nashindwa naanzaje anzaje kumweleza mtu. Nadhani ni kwa wengi, maana hata mimi huwa inanitokea. Sasa tufanyeje? Unajua kuamka sio kufumbua macho. Je, ni hatua ngapi umepiga? Ehe, tumwandikie barua anti. Ndiyo, inawezekana. Nimeona hapa kuna watu pia wamemwandikia na amewajibu kuhusu ishu hizi hizi. Naamini atatusaidia.
Point. Sasa kwa hili mliozungumza saa hizi, hata mimi nimekuja kuchangia karatasi za barua ili tupate ukweli kuhusu ya mambo, au unasemaje? Tutaangamia na kukosa maarifa bila kujifunza kutafuta taarifa. Umri unasogea, ujana unaingia, tujifunze sisi ndo taifa la leo.
Tuwajibike
Taifa la leo Taifa la leo, taifa la leo, Taifa la leo.
na tujifunze. Tuwajibike na tujifunze.
Ndiyo, taasisi yetu ilianza mwaka 2013 na ilianza baada ya timu yangu wakati tunasoma chuo tulikuwa tunajitolea sana kusaidia jamii. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo tuliamua kuendelea kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya katika jamii kwa kuanzisha taasisi. Kwa hiyo taasisi ilikuwa ni kiunganishi cha sisi kuendelea kufanya vitu ambavyo tulikuwa tunavipenda ambavyo jamii ilikuwa inavihitaji zaidi. Kwa hiyo ndivyo tulivyoanza, na tulianza kwa kwenda mashuleni na tulikuwa tunawafanyia Tunasema mentorship vijana wengine kutoka shule. Sisi tunapenda zaidi kusaidia shule za serikali. Na sababu ya shule za serikali kwa sababu kwanza ukiongelea swala la idadi huko ndio waliko wengi, na asilimia kubwa pia wanatoka katika familia za kawaida kabisa za Mtanzania. Kwa hiyo sisi kutokana na ile kupata ile elimu, tulitaka tutumie elimu yetu kwa manufaa ya jamii yetu. Kwa hiyo tuliamua kujikita zaidi kwenye kuchangia juhudi za serikali katika kuwawezesha zaidi wanafunzi waweze kukaa mashuleni. Kwa ndivyo ndio tulivyoanza, na tulianza kama organizations zingine ambapo tulikuwa tunaenda tunapewa nafasi shule, tunatumia muda wetu kujitolea. Lakini katika kufanya vile tukajifunza mambo mengi. Kimojawapo wanafunzi kuwa wanajisikia hawapati ule mwamko, hamasa ya tunachokifanya. Na kutokana na hilo ilibidi kama vijana ambao tumeenda shule tutafakari kwa kuwauliza wanafunzi wanapenda nini, tufanye nini ili waweze kuwa na hamasa, ili wavutiwe na tunayoyafundisha. Na ndipo tulipoamua kwa kuanza kutumia animation au vikaragosi. Lakini ilikuwa ni baada ya miaka mitatu ya kujaribu kwenda na kusaidia wanafunzi, kujitolea muda wetu na kuwasaidia waweze kutatua changamoto zinazowakabili na wao kuweza kukaa mashuleni.
Okay. Na tukiangalia soko la animation kwa upande wa Tanzania lipo chini ukilinganisha na nchi za Ulaya na Marekani. Na kwa mfano kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi kufikia sasa hivi 2020, katuni nyingi ambazo watoto wa Kitanzania wanaziangalia zinakuwa zaidi na maudhui ya ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo nyinyi naona mnafanya animation ambazo kidogo zina unaona kabisa mtu huyu hapa ana rangi ya Kiafrika, na pengine nini kilipelekea au kilihamasisha nyinyi kufanya hivi?
Timu yangu yote tumesoma Tanzania, tumekulia Tanzania, na kama unavyosema tulivyoamua kuanza kutumia animation au vikaragosi kama njia ya kuelimisha jamii, tulitaka pia kuweza kutumia maudhui ambayo yanaendana na jamii husika. Kwa sababu kama ulivyosema animation nyingi unakuta ni za nchi ya nchi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mwanafunzi au mtoto anakuwa haoni mahusiano ya moja kwa moja na maisha yake ya kila siku. Sasa sisi hicho ni moja kati ya chachu ya kwa nini tunapenda kufanya animation. Tunataka tuweze kuziba hilo gap au hilo pengo la kutokuwepo kwa animation au vikaragosi ambavyo vinatokana na hali halisi ya Mtanzania. Kwa sababu tunaamini kunapokuwa kuna mahusiano moja kwa moja kati kinachoonekana kwenye vikaragosi vyetu na maisha yanaendelea mtaani au katika jamii husika, hiyo inaweza ikawa ni chachu kweli ya kuleta mabadiliko ambayo tunayategemea. Na hiyo ni moja kati ya sababu kwa nini tunatumia, kama ni lugha, ni lugha ya Tanzania, kama ni nyimbo, kama animation iliyopita nyimbo tumetumia kutoka Temeke, Singeli, lakini nao tunatumia hivyo hivyo vitu lakini katika njia ya utofauti ambayo ni kuelimisha jamii. Kwa Tanzania au Afrika kwa ujumla, hii ni soko jipya. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba hatuhitaji muda mrefu kama Marekani au Ulaya kuweza kufikia hatua ambayo wako sasa hivi. Kwa kupitia teknolojia sasa hivi unaweza ukapata elimu kubwa kwa kwenda tu kusoma mitandaoni kama YouTube na ukajifunza kitu kipya kila siku. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwa ujumla ni kwamba hili soko bado ni bichi, lakini lina potential kubwa au lina nafasi kubwa ya kukua zaidi na zaidi. Sasa hivi tunaongelea biashara zaidi ya bilioni 300 duniani ya hela za Kimarekani kwenye hii biashara. Tanzania sasa hivi tumeona pia tayari kuna makampuni ambayo yameonyesha njia kama Ubongo Kids, wameonyesha njia kwa kutumia hizi animation na kuweza kuelimisha jamii. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tupo kwenye soko bado ni changa, linahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa mfano kama sisi kuna baadhi ya kompyuta tuzipate Tanzania, inabidi kuzinunua huko nje. Kwa hiyo kama kuna wafanyabiashara wanaweza kuona tayari ni fursa ya kuleta hivi vifaa hapa nchini na watu wakaweza kununua hapa hapa nchini. Lakini pia tunaangalia katika vyuo vyetu kama University of Dar es Salaam, bado hatujaweza kutoa wanafunzi wengi wenye ujuzi wa hizi animation. Kwa hiyo kama mtu anaweza kusema tunavyoongelea unataka ujuzi mpya, badala ya kusubiria kufundishwa shuleni, kama ninavyosema, unaweza ukaenda kwenye mitandao na ukasomea na ukawa ni moja kati ya watu wachache wenye ujuzi huu. Kwa hiyo naweza kusema naona katika njia mbili. Ya kwanza ni kwamba soko bado ni bichi, lakini uhitaji wa Animation kwenye hili soko ni mkubwa na utaendelea kuwa mkubwa, kwa sababu animation inakupa uwezo wa kitofauti katika production. Kwa mfano, kama unataka kuelezea historia, unataka kufundisha wanafunzi waweze kuelewa vitu ambavyo ni vigumu kwao kuvielewa, unataka kuelezea tukio ambalo hutaki kutumia sura za watu, animation inakupa huo uhuru. Kwa hiyo ina kuanzia kutoa elimu, burudani mpaka kila nyanja za jamii yetu, animation ina hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema kwamba ni kweli soko ni dogo, lakini tukiweza kuwa na uwekezaji ulio wa haraka na watu wakaona kama fursa, tuna uwezo wa kufika mbali zaidi, kwa sababu vijana wapo wanataka kujifunza, lakini tunahitaji uwekezaji mkubwa zaidi.
Nimeshaamka zamani, niko napitia pitia matirio mama.
Vizuri sana. Haya, nitakuwa nakuuliza maswali na wewe utakuwa unanijibu eh?
Na wewe asubuhi hiyo tunawahi wapi? Tunamaliziana pesa tu kwa matumizi yasiyo na msingi. Tembea mpaka shule kama wenzio. Sina hela za mchezo mchezo.
Mtu mwenyewe huoni, unang'ang'ania shule. Haikupeleki popote.
Mama, ulisema baba atanipa, nitachelewa kwenye mtihani. Kwa nini baba anipendi?
Anko, mambo vipi? Ah, anko, vipi tena? Mbona kinyonge? Alafu leo suna mtihani?
Ndiyo anko. Sasa baba kaninyima pesa ya nauli, kaondoka hata ajali anko, yaani ajali.
We Bula, unataka kufanya nini sasa? Bula!
Mama Nemo, wewe tuache. Sisi mabaharia tunajijua. Yaani tulia kama maji kwenye mtungi vile. Nyinyi si anjali ya Nemo. Mimi nitafanya ninachoweza, au sio Nemo?
Kunibeba mpaka shule si utachoka sana. Shule ni mbali.
We Bula, tafadhali usimwangushe mwanangu. Hebu mweke chini.
We anko, ukinidondosha
Nemo tulia. Lazima ufanye mtihani. Lazima ufaulu na lazima upate udhamini hata kama dunia ilikutaki. Mimi Anko Bula ndo likisema wewe utafika mbali. Nemo, kaa tayari kupana bombadia. Yaani kitu nikikichomoa hapa tunaacha mavumbi nyuma tu.
Na kuamini kwa vile wewe ni mshikaji na huyu dogo ana akili, mpeleke na urudishe bajaji ikiwa.
Usiofu kabisa, itarudi salama tu.
Kabisa.
Nemo, ipo siku wewe utakuja kuishangaza dunia hii, na wala usivunjike moyo kwa mambo likifanya baba yako.
Niambie anko.
Tunakaribia kufika, ndo tunapita kwa bibi Manyaunyau sasa, ndo ufanye kujikumbusha kumbusha formula za hesabu hizo. Aya, a square minus b square.
Equals to. Anko, asante sana. Wewe rudi, mimi hapa nishafika. Ila baada ya saa na nusu hivi naomba unifuate.
Poa. Sasa wewe piga pepa kama alikujui vile. Yaani mwalimu mwenyewe wake wanasaisha anabukwa na furaha kwa kutia matiki tu, anabaki anaburudika. Ah, yani mtoto Nemo, mtoto na hatari. Mtoto huyu yalo wewe.
We Nemo, mbona mchelewaji kiasi hiki eh? Alafu kila siku unachelewa wewe tu hapa shuleni. Kuto kuona kwako kisiwe kisingizio, umenisikia?
Sasa ni saa 2 kamili.
Lakini mwalimu, kisheria si imebaki nusu saa. Ikipita ndo nisiingie. Alafu mwaka huu nimejipanga kweli kweli kufanya vizuri na niko serious na masomo. Si unaona hata Anko Bula anavyojitahidi.
Isitoshe, huyu ndo mfalume wetu wa hesabu. Nani mwingine atakayeifanya shule yetu kung'ara? Mkuu, kisheria bado yupo ndani ya muda. Mwache apambanie ndoto yake.
Asante sana.
Nemo, usiwasikilize hao. Hata kama huoni, jua wewe ni genius. Hutakiwi kukata tamaa. Naomba nisikupotezee muda. Mtihani mwema.
Sawa mwalimu.
Hela ya nauli wala huna, ila hela ya kupiga mitungi ulika wanayo. Lakini jua ya kuwa Nemo ni damu yako na ni jukumu lako kumlinda na kumtunza pia. Yaani wewe unavyonyanyapaa mtoto huyu, huo unakuwa ushamba shemeji.
Unasemaje wewe?
Na wewe kuleta ubishi, serikali ya mtaa itakuonyesha. Alafu dada, nkopo la mashauri ukitoka, yani mfanye jambo la msingi kumtunza jiniazi wetu. Mimi nimemaliza. Tuondoke Nemo.
Ni imani tumeweza kujifunza mengi na ni matumaini yangu kwamba umeweza kujionea juhudi za vijana hawa wazawa walizoweza kuziweka katika kutengeneza katuni zenye uhalisia wa Kitanzania. Ungana nasi katika kipindi cha Tekno Leo wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asante.